Kwa ufunguzi wa barabara ya Nyakanazi Kabingo yenye urefu wa kilomita 50. Nimwombe Waziri wa Ujenzi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa, mkuu wetu wa mkoa, naomba bend tutulie, bend, naomba tutulie sasa. Naomba tutulie bend, JKT bend. Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa tunakuomba sasa ukiongozwa na Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, mbunge, waziri wa ujenzi, utufungulie barabara yetu kwa kusogeza kitambaa. Naomba wote tutulie. Makofi mengi na vigelegele kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akifungua barabara ya Nyakanazi Kabingo yenye urefu wa kilomita 50. Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako, kwa dakika moja naomba niyasome maneno hayo. Barabara ya Nyakanazi Kabingo kilomita 50 imefunguliwa rasmi na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 16 Oktoba 2022. Makofi na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tanzania oye! Mheshimiwa Rais, tunakuomba sasa uelekee kwenye barabara ambayo umeifungua kwa ajili ya kukata utepe kuashiria sasa.
Kakonko oye! Kakonko oye! Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, Kigoma oye! Kigoma oye! Mheshimiwa Rais, mimi niliyosimama mbele yako ninaitwa Makame Mbarawa, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi. Mheshimiwa Rais, kwanza ninakushukuru sana sana kwa kutenga muda wako kuja kutufungulia barabara yetu hii ya Nyakanazi Kabingo yenye urefu wa kilomita 50 ambayo imejengwa kwa takriban shilingi bilioni 43. Mheshimiwa Rais, bila kupoteza muda na kuomba sasa uongee na wananchi walioko hapa mbele yetu ili tuendelee na shughuli nyingine hapo baadaye. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Nakushukuru Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, viongozi wote wa mkoa huu. Namuona balozi wetu wa maji yuko hapo, lakini na wahisani wote waliotusaidia kwenye miradi hii. Wananchi wa Kakonko, hamjambo? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru sana. Ndugu zangu, tuko kwenye ziara mkoani kwenu Kigoma. Tumeingia asubuhi hii, tumepokelewa vizuri na tumeanzia huku Kakonko. Tumeingia Kakonko, tumeanza na shughuli za maendeleo. Tumeanza kwenda kuzindua hospitali kubwa ya wilaya ya Kakonko, hospitali ambayo huduma zote za afya sasa zitatolewa hapa Kakonko. Tumekwenda tumeangalia jengo zuri, vifaa vipo, vifaa vichache ambapo havipo, serikali yenu italeta vifaa ili vipimo vyote vifanyike hapa wilayani. Lakini pia tumetoka kuzindua mradi wa maji.
Na kwa sasa hivi nadhani maji sio kilio tena Kakonko. Kina mama maji oye! Nimekwenda nimeona kazi nzuri iliyofanywa na Wizara ya Maji. Serikali imetoa pesa, wahisani wametoa pesa, wenzetu wa Belgium wametuongezea pesa nyingi tu. Mradi umejengwa na sasa Kakonko yote itapata maji. Vioski vimeshajengwa kote, lililobaki sasa ni wale wenye hali nzuri kuvuta maji majumbani kwao. Nilitoa ahadi tutamtua mama ndoo kichwani, ndoo sasa imeteremka. Lakini tuko hapa kuzindua barabara. Barabara hii mnayoiona ni kazi kubwa ambayo serikali imefanywa. Nadhani ni kilomita ngapi waziri? 25? 50? Ni kilomita 50 kwenye barabara hii. Lengo la barabara hii ni kuiunganisha wilaya hii na wilaya nyingine jirani ili wananchi kuwarahisishia usafiri wenu wenyewe wa bidhaa mnazozalisha, lakini pia kukuza biashara kati ya Kakonko na maeneo mengine. Kwa miradi mitatu hii ndani ya Kigoma tumeifungua leo asubuhi mpaka kufika saa hizi. Ni hospitali, ni maji, ni barabara. Miradi yote mitatu ni huduma muhimu sana kwa wananchi. Kwa ndugu zangu, serikali yenu itaendelea kutoa huduma kwa wananchi wake. Lakini jengine linaloendelea mbali na miradi yote hiyo, sasa hivi ndani ya mkoa huu na ndani ya wilaya ya Kakonko, mkoa upo, nadhani wameshapata fedha za madarasa ambayo wanafunzi watakaofaulu kuingia sekondari Januari, madarasa watayakuta yapo tayari. Labda niwaulize wananchi kama kuna mtu yoyote ambaye amechangishwa hapa kwenye ujenzi wa madarasa. Hakuna. Na mwaka jana mlichanga? Ni serikali imejenga madarasa yote. Sasa tuendelee kuchapa kazi, wanaolima walime zaidi. Serikali inajenga mabarabara, imewaletea maji, imeweka hospitali, inajenga madarasa ili wananchi tuendelee kuchapa kazi. Tutakapokwenda kuchapa kazi, serikali ndipo inapokusanya vijifedha hivi, miradi mengine zaidi inaletwa kwenu. Kwa hiyo niwaombe sana, serikali imejitoa kuwahudumia, nanyi wananchi sasa bakini kwa usalama, mchape kazi ili taifa letu lisonge mbele. Kakonko oye! Kuna jambo ambalo nimeliacha? Kuna shida nyingine ambayo hatujaisema? Hakuna shida nyingine Kakonko? Basi nawashukuru sana na Mungu awabariki. Haya, naomba mniruhusu sasa. Umeme si upo? Upo. Na leo nimetoka kufungua kituo kikubwa cha umeme kinacholeta umeme Kigoma. Sasa hivi Kigoma umeme kukatika katika basi, umeme wa majenereta basi. Kigoma sasa inapata umeme kutoka gridi ya taifa. Ziara yangu hii pia nitakwenda kuzima majenereta kuonesha kwamba Kigoma sasa imeungwa kwenye gridi ya taifa na umeme wa kutosha na umeme wa uhakika utapatikana. Na hii yote ni kwa sababu tunataka Kigoma iende mbio kwa maendeleo. Kwa hiyo ndugu zangu, hongereni sana. Maendeleo yanaletwa na serikali, tumieni hizo fursa mjenge uchumi wenu. Kigoma oye! Kakonko oye! Sasa tunaomba mturuhusu tukafanye mengine. Mungu awabariki, Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Asante. Makofi mengi na vigelegele kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, tunakuomba kwa heshima kubwa Sasa usogee kwenye eneo la barabara uweze kukata utepe kuashiria ufunguzi rasmi wa barabara yetu ya kutoka Nyakanazi mpaka Kabingo yenye urefu wa kilomita 50. Naomba Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Katibu Mkuu, Mtendaji Mkuu, Mheshimiwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na utepe kumbukumbu, naomba wa kamati ya Bunge niombe mkuu wa mkoa mwenezi nitahesabu 3, 2, 1. Makofi mengi na vigelegele vingi kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tanzania oye! Barabara ya Nyakanazi Kabingo yenye urefu wa kilomita 50 imefunguliwa rasmi. Mheshimiwa Rais, ikikupendeza na ukiongozwa na waziri mwenye dhamana, unaweza ukatembea hatua 5 kuona angalau barabara hiyo inafananaje. Naomba tuendelee kutulia wakati Mheshimiwa Rais akiwa anatembea juu ya barabara hii. Tuendelee kutulia.